Karibu wapenzi watazamaji, ni wafahamishe yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. Katika taifa letu la Kenya, by the way, chini ya uongozi wa Rais William Ruto, tuko na matatizo. Mgomo huu wa wafanyakazi ukiisha, mgomo mwingine unaingia. Wiki moja ambayo iliweza kupita, wafanyakazi wa JKIA walikuwa wanaandamana. Kabla wafanyakazi wa JKIA kuandamana kupingana na Adani Farms Group kuchukua uongozi wa JKIA, walimu na wao walikuwa wanagoma wakitaka nyongeza ya mishahara. Kabla ya walimu kugoma, kulikuweko na maandamano mengine ya madaktari. Sasa hivi maandamano ambayo yanaendelea ni maandamano ya lecturers. Unanielewa? Waathiri wa vyuo vikuu. As we speak, hakuna masomo katika vyuo vikuu, universities. Watoto wetu ambao tumeweza kuwatuma university kusoma wamerelax. There is no one to teach them. Na semester iko karibu kuisha. Walimu wako kwenye migomo wakitaka nyongeza ya mishahara. Walimu wako kwenye magomo wakihitaji majibu ya haraka, mbona serikali huwa inachelewesha mishahara yao? Sasa hii leo tarehe 23 Septemba mwaka 2024, polisi waliweza kuwamwagia vitoza machozi lecturers, waathiri wa vyuo vikuu ambao walikuwa wanaandamana kuelekea parliament. Hawa lecturers wa vyuo vikuu pamoja na vyama vyao walikuwa wanaelekea parliament ya Kenya, wakiandamana kuelekea parliament ili kuwasilisha kesi yao pale bungeni, wakihitaji waweze kupewa makubaliano yao ya mwaka 2021 mwaka 2025, makubaliano ambayo yalikuwa nasema kwamba lecturers waweze kuongezwa mishahara. Makubaliano collective bargaining agreement, makubaliano ambayo hayajawahi timizwa. Unajua hapo nyuma William Ruto alikuwa anamlaumu Uhuru Kenyatta eti kwamba oh, yeye ndiye hataki kuongoza taifa la Kenya vizuri. Sasa hivi yeye ndiyo yuko mamlakani, ameongoza taifa letu kivipi? Kipindi ambapo polisi waliweza kuwamwagia vitoza machozi lecturers, waathiri wa vyuo vikuu, these protesting lecturers waliweza kulazimika kukimbia kutafuta hewa safi, kwa sababu unaelewa tear gas ikikuingia kwa macho unalia machozi vibaya sana, hauoni penye unaelekea. Tear gas ikikuingia kwa mapua, mapua ni uchungu kabisa. Unanielewa wapenzi watazamaji? Vile vile hawa lecturers, unajua msije mkashangaa mbona na sita sita. I'm just trying my best kugeuza maneno kutoka kwa lugha ya Kimombo kuelekea Kiswahili ili wote tuweze kuelewa. Vile vile hawa lecturers wa university ama ukipenda waathiri wa vyuo vikuu walikuwa wamepanga wakifika bungeni wawasilishe mswada wao wa kutaka serikali iwapee nyongeza yao ya mshahara. Vile vile waweze kuandamana kuelekea kwa afisi za waziri wa elimu Bwana Julius Migos Ogamba. Katika ile afisi ya waziri walikuwa wanataka serikali iache kudelay, iache kuchelewesha mishahara yao iache kuchelewesha nyongeza ya mishahara yao vile vile. Lakini baada ya polisi kuweza kuwamwagia tear gas upande wa Nairobi CBD, Nairobi Town hakukukuwa kunapitika. Kanda ambazo tuliweza kuziona ambao nitakuchezea ziliweza kuonyesha maafisa wa polisi wakiarrest, wakiwakamata waathiri wa vyuo vikuu, lecturers. Polisi wanawakamata lecturers only because wanaandamana wakitaka nyongeza ya mishahara, only because wanaandamana wakitaka serikali iache kuchelewesha mishahara yao.
2021-2025 CBA must be concluded and implemented fully. We have given the authorities ample time, 4 years to be exact, and 1 year we have been on the table with them. They have not given us anything to take home. Nothing. They have given us nothing.
The government owes university staff pension component for 2010, 2012 CBA, 2013, 2017 CBA, yes, amounting to 3.56 billion. Billion! Our members are retiring, they are going home without pension.
Hawa lecturers wa university, wapenzi watazamaji, walianza mgomo wao wakitaka serikali kuweza kuwapea nyongeza ya mishahara yao. Unajua, as we speak countrywide, no learning in university institutions. Wanafunzi wako tu, na mgomo huu unaendelea na hawa lecturers wanapigwa tear gas, wameweza kupigwa tear gas baada ya tarehe 18 wiki iliyopita, mahakama ya wafanyakazi Employment and Labor Relations Court on September 18th, 2024 ordered the lecturers to call off the strike and go back to work immediately after learning was interrupted in public university across the country. So mahakama iliweza kuamuru hawa lecturers waache kugoma, waende kazini mara moja. Unanielewa wapenzi watazamaji? Waliweza kuwaambia kwamba waache kugoma waende kazini mara moja, na lecturers wakaweza kuambia kwamba hakuna siku ambayo tutaenda kazini mpaka muweze kutupea nyongeza yetu ya mishahara. Now back to our normal discussion. I was just reporting now what has happened. Mgomo huu wa ma lecturers ulianza like 2 weeks ago, kipindi ambapo William Ruto alikuwa hapa nchini. William Ruto akatoka hapa nchini wiki iliyopita akaelekea Marekani, akijua kwamba lecturers wamegoma, akijua kwamba wanafunzi hawapati elimu katika vyuo vikuu, lecturers hawapo. Does really William Ruto care for these students of ours? Je, Rais William Ruto anawajali kweli wa Kenya? Tuulizane tu swali. Because hawa watoto ambao wanagoma waliweza kumpigia kura. Yaani kuniradhi, hawa watoto ambao hawapati elimu kwenye vyuo vikuu wengine waliweza kumpigia kura. Hawa watoto wenye hawapati elimu kwa sababu lecturers wanagoma wako na haki ya kupata elimu. Vile vile serikali hii pesa za corruption ziko, pesa za kuwaonga wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya ili kumuimpeach Rigathi Gachagua ziko.
lakini pesa za kuweza kuwalipa lecturers hazipo. Polisi, kazi yenu ni kumaintain law and order, sio kuwapiga wananchi tear gas, sio kuwapiga lecturers tear gas ambao wanahitaji waweze kupata haki yao. Hata nyinyi polisi msipoongezwa mshahara huwa mnagoma. Lecturers na wao wako na haki yao ya kuweza kugoma kutaka serikali iweze kutimiza makubaliano yao. Just imagine serikali iko na pesa za kuibwa, za kuongana. MCAs kutoka upande wa Mount Kenya wamkatae Gachagua, wamkubali Kindiki, but hawana pesa za kuweza kuongeza lecturers warudi shuleni wafunze wanafunzi. So wapenzi watazamaji, mambo iko hivi. Sasa hivi mnaona jinsi ambavyo migomo ni kama iko na shifts katika taifa letu la Kenya. What I'm requesting you is this, please, come 2027, angalia yule kiongozi ambaye anawajali wananchi, mwenye anawajali wafanyakazi, mwenye anawajali walimu, mwenye anawajali madaktari, mwenye anawajali wanafunzi, muweze kumchagua. But William Ruto kazi yake ni kutangatanga, wananchi wakiumia. See you in the next video. Asanteni sana.